Ilikuwa ni watu mnatamani sana ushindi leo, lakini mmezungumza mengi na kama matokeo ambavyo yamekuwa hawe hai, shida nini kaka?
Umeliona tabasamu kwanza? Wewe hujaliona tabasamu?
Inaweza tabasamu likawa na maumivu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza mchezo umemalizika salama, hakuna mwenye injury kwa namna ambavyo nimeona. Tumecheza vizuri. Miongoni mwa timu ambayo imemiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana ni sisi hapa. Tumeupiga mwingi. Yaani kwa mchezo ambao tumeonyesha siku ya leo, naamini kabisa haijaisha mpaka iishe. Sisi tuna alama zetu pale za kuchukua. Kwa namna nilivyowaona, tunakwenda kuwachinjilia vibaya katika gereza kuu la Guantanamo, New Amani Zanzibar. Tumecheza mpira mkubwa mno. Yaani mpira ambao tumeucheza sisi, tumefungwa sisi na tunafurahi sisi. Yaani tumefurahi kwa namna ambavyo kikosi chetu kimecheza mpira mkubwa. Hujaona kiasi gani National walivyokuwa wakihangaika. Kwa namna ambavyo tumecheza mpira safi sana. Yes.
Mmetengeneza nafasi nyingi, mmeshindwa kuzitumia. Wametengeneza katika nafasi tatu walizotengeneza, nafasi mbili wamehakikisha wameziweka nyavuni. Nini kinawaangusha safu nzima ya ushambuliaji ya Young Africans?
Kwanza sisi tumekuwa bora katika kutengeneza nafasi kuliko National Ahly.
Sawa.
Na pengine tulideserve sana kushinda mchezo wa leo. Kwa sababu wengi mmeona ni kiasi gani tumekuwa na viungo wazuri ambao wameweza kuwaziwia kwa muda mrefu na kumiliki mpira na kushambulia vizuri sana.
Sadakta.
Lakini ni kutokuwa na umakini wa kuzitumia zile nafasi. Tumecheza vizuri, tumezitengeneza nafasi lakini hatujazitumia. Naamini inshallah katika gereza kuu la Guantanamo pale New Amani Zanzibar, nafasi tulizozikosa leo tutakwenda kuzitumia pale. Hawa tuliocheza ni wakubwa wenzetu. National Ahly na sisi tulikuwa na alama 4. Kila mtu alama 4. Lakini tumekosa kwa sababu yuko nyumbani.
Ndio.
Amedeserve kushinda kwa namna ambavyo ametuona sisi ni wazuri kiasi gani. Lakini akawa anatumia zile nafasi, tunasema penetration pass ile akigusa moja amefika. Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini tutakuja kupata matokeo katika ardhi ya nyumbani. Acha atambe nyumbani kwake.
Watu wamekuwa na mtazamo tofauti kwa Mudathir Yahya kwa kile ambacho alikifanya uwanjani.
Alichokifanya kitu kimoja nataka nikwambie ni kitu ambacho wao hawajui. Yule ni mchezaji, umeelewa, wa Dar es Salaam Young Africans, amepata nafasi, ameshindwa kuitumia vizuri. Ni kiungo mzuri, si umeelewa?
Umewasikia majirani zenu? Umewasikia majirani zenu wanasema uzalendo umewashinda.
Sasa ungewauliza uzalendo umewashinda kwa sababu gani? Kwa sababu moja kati ya furaha ya mashabiki wa Simba na Yanga au watani ni pamoja na hivi, wanafurahi kuona Dar es Salaam Young Africans anakosa matokeo siku ya leo. Lakini hawa hawa ndo wale ambao wao hawana alama hata moja. Wewe waulize, wana alama
Kwenye grupu
kwenye grupu lao hawana alama hata moja. Unaweza ukaona ni msiba kiasi gani. Watu ambao uzalendo umewashinda hawana alama hata moja. Wana alama kweli hao?
Wao wanaamini kikosi walichokuwa nacho kesho wanakwenda kufanya bora zaidi ya vile ambavyo wamefanya katika michezo iliyopita.
Miongoni mwa timu ambao tunaamini kwenye michuano ya klabu bingwa wataendelea kugawa utamu kwa sababu ya udhaifu waliokuwa nayo ni pamoja na hawa wazalendo wanaosema uzalendo umewashinda, kwa sababu ndio timu pekee ambayo imeonekana ni mbovu kwenye michuano ya klabu bingwa. Lakini Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo mpaka tunacheza mchezo wa leo ni timu ambayo tulikuwa hatujaruhusu goli hata moja, si ndio? Tuna alama 4 lakini tulikuwa hatujaruhusu goli hata moja.
Mmeruhusu magoli mawili leo.
Leo ndo kwa mara ya kwanza tangu nakwambiaje?
Mnadaiwa goli moja kwenye michuano.
Leo kwa mara ya kwanza tangu michuano ya klabu bingwa imeanza. Tangu michuano ya klabu bingwa imeanza, leo kwa mara ya kwanza ndo Dar es Salaam Young Africans anaruhusu goli, magoli mawili.
Ndio.
Unaweza ukaona ubora wetu sisi. Sisi tulikuwa bora kuliko hata National Ahly, kwa sababu National Ahly alikuwa amesharuhusu goli, lakini sisi ndo kwanza leo tumeruhusu goli. Kwa hiyo yeye amekuwa mbele kwa kuruhusu goli moja, sisi tumeruhusu magoli mawili.
Tukutane Amani.
New Amani.
Mnawaambia nini mashabiki hawa sasa?
Tunachowaambia ni kwamba wao furaha yao ni kuona Dar es Salaam Young Africans amefungwa, na hilo liko wazi. Hata mimi furaha yangu ni kuona Simba anateseka na anafungwa. Kwa wao acha wafurahi, kwa sababu naamini ndio timu pekee kwenye klabu bingwa inayogawa utamu kuliko hata utamu wanaopata. Ndio, ngoja, wamecheza michezo mingapi?
Basi inshallah.
Wao wamecheza michezo mingapi?
Wamecheza michezo miwili.
Wamecheza michezo miwili. Wameshinda michezo mingapi?
Wamefungwa zote.
Wamegawa nini? Sema wamegawa utamu mechi zote. Sasa wao na sisi nani kagawa utamu? Usiogope kusema nchi ya amani. Nchi ya Samia hii. Hii unalindwa. Si umeelewa?
Shukrani.
Mwenye nacho ndo aliyokuwa nacho, mimi ninacho, yeye nacho. Mimi na alama 4, Simba na nini? Kwa hiyo Simba kile kitendo alichokuwa kikionyesha kwenye ardhi ya Tanzania ndio kinachokwenda kutokea huku alipo. Kwa mimi naamini Wataendelea kugawa utamu na nakwambia kesho Simba kishinda, kesho Simba kishinda, nampa Dr. Mohamed wa Simba nampatia milioni 1. Nampatia milioni 1.
Ninaomba.